Waheshimiwa viongozi wa dini, serikali ya Tanzania siku zote imekuwa ikifuata siasa ya maendeleo jumuishi, yaani Inclusive Development Policy. Hii ina maana tupo tayari wakati wowote kuzipokea taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini, lakini na taasisi za kijamii likiwemo Kanisa la Katoliki na kufanya kazi nalo. Ama kwa Kanisa Katoliki, kama makanisa mengine, yanakubaliana juu ya imani moja inayotokana na misingi ya amri 10, yani 10 Commandments za Mwenyezi Mungu juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama ilivyokusudiwa na Muumba mwenyewe katika mipango yake kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, yani the Book of Genesis, sura ya 2 aya ya 15 kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwa tulime na tuishughulikie ardhi. Ina maana ametutuma kutumia dunia lakini na kulinda mazingira. Tutume na tuishughulikie ardhi. Ama kwa Waislamu, Qur'an takatifu nayo ina sheria na maamrisho mengi juu ya maumbile, kuhifadhi mazingira na uhusiano uliopo kati ya binadamu na mazingira. Kwa mfano, katika Sura Al-Qamar aya ya 49, Qur'ani inatufundisha kuwa kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo, kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile, tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia, tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai. Tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika sasa, joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye level ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Lakini vile vile sura Al-Araf aya ya 56 inasema, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Mungu alishatutengenezea, anatuambia msifanye uharibifu katika nchi. Lakini papo hapo ametutuma tutumie vitu alivyotuumbia ila tusifanye uharibifu katika nchi. Alafu akasema na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Yaani tunapotumia vitu vyake tumuombe kwa kuogopa na kutumai. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa dini, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na Waziri Mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya Kusini, Lindi. Ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka. Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu. Tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Kwa heshima viongozi wa dini, sisi waumini, Mwenyezi Mungu Anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kimila, sote kwa pamoja kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo.